Kupitia mtandao wa Instagram, CEO wa kampuni ya Mohammed Enterprises METL Group pamoja na mwekezaji katika klabu ya Simba Mo Dewji amefunguka kuhusu swali ambalo wengi uliuliza kuhusu safari yake ya kuwa bilionea pamoja na mali alizorithi kutoka kwa familia yake. Kupitia Instagram Live, Mo alidokeza ya kuwa mtu yoyote atakayerithi pesa kutoka kwa baba yake ana 50% pekee ya kufanikiwa katika maisha yake, na mjukuu atakayerithi pesa ana 5% za kupata mafanikio kupitia mali za urithi. Hivyo, ingawa kurithi mali ni vizuri, ila inakuja na majukumu makubwa ya kufikiria jinsi ya kuwekeza pesa hizo ili ziwe nyingi zaidi. Aliongeza kwa kusema alirithi pesa kutoka kwa familia yake mwaka 1998, ila aliweza kuifanya kuwa nyingi zaidi. Pia alisema bibi yake ndiye mwanzilishi wa kampuni ya METL Group akisaidiwa na babu yake walipokuwa Singida miaka 10 nyuma. Video yake hii hapa.
Mo karithi hajarithi. Sitaki nianze kujibu swali langu mwenyewe kwa nini, alafu itakuwa kwamba mimi ndio nitapata zawadi. Hii zawadi kwa ajili yenu. Lakini tuongelee ishu ya kurithi na kuto kurithi. Ukiona duniani watu ambao wanarithi pesa, mfano kwamba babu yako ana pesa, manake mtoto wake ana 50% tu kufanikiwa kwenye maisha yake. Na ukimwona mjukuu wake manake ana 5% tu kufanikiwa. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri na lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanarithi pesa ukija paka kwenye mjukuu, maanake hizo pesa zote zimekuwa zimepotea kwa namna nyingine, wanaanza upya. Kwa hivyo kurithi pesa ni vizuri, lakini pia kurithi, pamoja na kurithi inakuja responsibility, na responsibility ni kuweza kurithi hizo pesa na kuziinvest hizo pesa, kukua hizo pesa ili uweze kuendelea kufanikiwa kwenye maisha. Sasa mimi ndio nimerithi pesa kwenye familia yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, muda ambao nilirithi mwaka 1998, kama mfano nilirithi shilingi ya Kitanzania milioni 1, basi leo namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo milioni 1 nimeifanya imekuwa bilioni 1. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru pia kwamba nimefanya kazi kwa jitihada, nimefanya kazi, nilikuwa naamka asubuhi mapema nafanya kazi, nilikuwa na discipline ya hali ya juu. Kwa hivyo Mungu akikujalia kama umerithi, basi lazima ujitume kwa namna moja au nyingine ili ulifanyikishe sana. Naona mwanzilishi wa Mohammed Enterprise anasema Mohammed Gulam Abbas Dewji, ndio anasema Mo mwenyewe. Sasa hapa la kuna confusion. Kuna mwingine anasema kuna Gulam Dewji, mwingine anasema tajiri yetu. Sasa la tajiri sasa nani? Kwa nini tajiri? Kuna Mo, kuna sijui baba yake, babu yake, sijui nani mwenzake. Hapa kuna watu wengi wanasema Mohammed Dewji big Mo, Mo big boss. Lakini kuna wengine wanasema Gulam Dewji. Kuna Mohammed. Sasa naomba nitoe jibu. Jibu ni mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprises alikuwa ni bibi yangu, amesaidiwa na babu, lakini mwanzilishi wa kampuni ya Mohammed Enterprise alikuwa ni bibi yangu. Alikuwa anaitwa Fatima Hassan Ali Fazal Dewji. Alianzisha hii biashara Singida na Dodoma na huko Arusha pamoja na babu yangu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mwanzilishi. Baadaye Gulam Dewji hapa, ambaye watu wengi wameandika baba yako, baba yako, ndio alipokea kijiti cha bibi yangu, amekimbia nalo na hatimaye alinipa mimi. Kwa hivyo ninawashukuru sana Na nimeona kwamba kuna watu wamejibu hapa, kuna timu.